Zake anasema, hebu acha nikuonyeshe. Alikuja akaanza kunihubiri. Si ndio huyu? Nikasema bila shaka ndio mwenyewe. Nikasema huyo mchungaji ni mtu mkubwa sana, lakini akasema siko pale kwenye kanisa la Chonga kuna mabanzi mabanzi hivi. Nikasema pale sio kwenye mabanzi, pale ni kwenye magorofa pale. Kwa hiyo ninamshukuru mchungaji wangu kwa kunifanya nifike hapa. Najisikia furaha, ijapokuwa watu wengi wanadhania sina furaha, lakini mimi nina furaha.
Amen.
Ndiyo huruka yangu, nadhani ndiyo huruka yangu. Lakini pia ninawashukuru nyote, ijapokuwa sikufanya sherehe, lakini tutafanya sherehe bwana. Ndio maana nikasema tusifanye sherehe, kwa sababu tukifanya sherehe tutamaliza ule uhondo. Ule uhondo utaisha, watu wataanza kusema huyu jamaa huyu alifanya ndoa kabisa huyu. Sasa mimi sijafanya sherehe ya ndoa, isipokuwa sherehe ya ndoa nilifanya pamoja na mke wangu. Kwa hiyo kwa kweli ni nawashukuru nyote mlioniunga mkono na wale ambao hamkuniunga mkono, kwa sababu kwenye msafara wa mamba na kenge wanakuwemo. Kwa hiyo asanteni pia. Ni changamoto ambazo zilikuwa zinanifanya niende kwa kasi nikikamatana na huyo mtu aliyenikamatilia kwa nyuma, ili kusudi nihakikishe hanikamati. Kumaanisha kuna watu wengi walikuja wa kuzungumza, huyu vipi ni moja mbili tatu, lakini silimpenda Bwana. Ni wa kwako au ni wa kwangu?
Bado dakika moja.
Aha, asante. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu katika yote yaliyotangulia. Sasa hivi tunayo furaha katika ndoa yetu, tunayo amani, watu wote wanajivunia sisi, na ni pale ninapoishi tayari ni ushuhuda, kwa sababu toka nimeanza kuishi na mwenzangu tayari kuna kitu kilichotengenezwa. Badala yake walikuwa wakiniita bachelor, lakini sasa sio bachelor, sasa hivi ni baba Witness. Na watu wengine walikuwa hamjui kuwa huyu ni mwanangu, huyu ni mwanangu ambaye nilimpata kwa mama mwingine kabla sijaja hapa kwenye njia ya ukengeufu, lakini kitanda akizai haramu. Huyu ni mwanangu mpendwa. Ninawashukuru, tuna shukrani yetu, tunahitaji kitunga tuitoe, na Mungu wa mbinguni awabariki. Sijapewa muda wa kuzungumza, lakini nitazungumza sana sana sana. Tuko pamoja, asante.
Kufika hapa ni mkono wa Mungu umenibeba,
Asanteni, asanteni.
Barikiwe sana. Jamani.
haijawa.